Afroeast album kutoka kwa Harmonize Konde Boy ya. Na kama tunavyojua Harmonize anaachia albamu yake ambayo inafahamika kwa jina la Afroeast album, ambayo ilikuwa inahitajika kuitwa Bongo to Lagos, ila ikaitwa Afroeast, ambayo amewashirikisha wakali kaza wa kaza kina Burnaboy, Yemi Alade, DJ Skrizzy na wakali kibao akina Mr Blue, Lady Jaydee Ndindindi. Nikukumbushe kwanza usisahau kubonyeza batani nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii, pia na kutana notification ili mtu wa kwanza kabisa kupata update kali, video kali na mambo yote yanayotendi mitandaoni. Tumeona tetesi za kusema kwamba Harmonize kaalika watu wengi kwenye sherehe yake ama hafla ya uzinduzi wa album yake tarehe 14. Ni kitu ambacho amewalika, kama tunamjua Dola Kapuni atakuwepo, Mamtei atakuwepo pale kwenye hafla ya uzinduzi wa album ya Harmonize. Kitu ambacho watu wengi wanasubiria ni kuona Harmonize kamwalika Zari. Je, itakuwaje hiyo siku ametoa mwanadada Zari kwenye uzinduzi wa album ya Harmonize Afroeast? Itakuwa ni unyama sana. Tumeona wakali ambao wanategemewa kuwepo ni wakina Burnaboy. Burnaboy anasema anatarajiwa kuwepo katika show hii ya uzinduzi wa Afroeast album, wakina Kanti Boy, Petit Man, Wakwache, Mona Central Zone, wakina Jembe ni Jembe. Tumeona watu wengi watakuwepo kwenye hii hafla na tumsupport Harmonize since day one, kwa sababu ni msanii ambaye anachipukia na ni msanii mkubwa wa pili TZ au Tanzania. Na msanii Harmonize ameendelea kusisitiza vikali baada kwa kusema kwamba ana bifu na management ya mtu mzima Diamondplantnumz, na iongelea WCB. Anasema kwamba yeye yuko peace wala hawazi chochote kutoka kwa Diamondplantnumz kwa sababu ameshaondoka, wamemalizana kila kitu, so ana shida nao tena, labda kama wenyewe wana shida naye. Na tuliona mtu mzima Rayvanny kutoka WCB Wasafi alivyofunguka kitu kwa kusema kwamba mimi na msupport sana Harmonize, lakini Harmonize baada ya kuanza kuimba vijembe, sijui hujanikomoa, hainistui, kushoto kulia, ni ngoma ambazo ameanza kuleta vijembe akati sio mziki ambao alikuwa anaufanya WCB. Rayvanny alifunguka mengi kwa kusema Harmonize akitaka aendelee kuimba vizuri au akitaka abaki kwenye headline, yani arudi kwenye mfumo wake wa WCB, kama tuliona ngoma ya kwanza kumtoa kabisa akati yuko Man Alone ni Uno, lakini kwa sasa tunaona anataka achie album. Tutegemee mengi kutoka kwa msanii Harmonize. Ni kukumbushe usisahau kudropisha comment yako sehemu ya comment section, utakuwa umetisha ile mbaya. Huku tumekuja kuona Harmonize wakisema kwamba penzi lake na mpenzi wake Sala aliko vizuri, yani Harmonize na mzungu wake Sala penzi lao limetingishwa na hatujui nani anaingilia hilo, lakini utapata update ndani ya Masesyo.